Okay, sisi hapa kwetu tuna kampeni ya Ghetto Langu. Tunaongea na vijana kuwahamasisha kuhusu kujitegemea. Huwezi kujitegemea kama hujatafuta namna ama means zote za kupata kipato.
Yeah.
Kipato ndio kitakufanya uwe na ghetto, uweze kuweka hata kama ni shuka, godoro hata kama liko chini, hata kama ni mkeka, si utaununua?
Yeah.
Lakini hiyo yote ni fikra na mawazo ya wewe kuanza kujitegemea, kwa sababu tunaamini vijana wa kiume ndio mababa wa kesho, na baba wanasema ni nini?
Sana sana.
Ni kichwa. Sasa kama kichwa hakina misingi mizuri, watakuja kuumia mabega, shingo itapata shida.
Eh, na sana.
Baba kichwa cha familia.
Kwa lazima tuanze
Ngajinjia mwakwetu.
kukiunda hapa. Wewe ulianza maisha ya kigeto kujitegemea vipi? Stori yako ulivyotoka nyumbani mpaka unajitegemea.
Ah, okay.
Kwani nyumbani haswaswa wapi?
Mimi nyumbani Mtwara, mimi ni Makonde kabisa, baba na mama kabisa.
Ah, njoo huku Sofia.
Yeah.
Ndugu yake Sofia jamani.
Uchidachi
Mm.
Umeona, mimi nilianza kukaa kwa marafiki. Yeah, nilianza kujitegemea kukaa kwa marafiki.
kwenye mageto yao.
Ehe, kwenye mageto yao. Yes. Baadaye nikaona mbona mimi naweza kupata kipato kuliko hata huyu mtu ambaye ananistiri.
Noka naye hapa.
Ehe, inakuwaje hivi? Nikasema kumbe mimi najichelewesha, ngoja nikomae sasa. Kama mimi naweza kupata pesa kuliko huyu mtu ambaye ananistiri, basi.
Mm.
Hapo wapi?
Nilikuwa naishi hapa Magomeni. Yeah, nilikuwa naishi Magomeni, kwa nilikuwa nakaa tu kwa marafiki na nini.
Okay.
Kwa hiyo nikajiuliza mara mbili, nikaona hamna, naweza kukomaa mwenyewe nikaishi kwangu na vitu kama hivyo. Yes, basi nikachukua tu hatua. Yes, nikatafuta ghetto langu mwenyewe.
Magomeni huko huko?
Ah, hapana. Yes, nikatoka sasa. Nikahamia sehemu nyingine tofauti.
Wapi?
Yes, nikahamia Yombo.
Yombo.
Yes, nikaanza hapana, Makangarawe, kuna sehemu inaitwa Makangarawe.
Vituka. Eh, ndio.
Yes, nikaanza kukaa kule. Yeah, kakoma.
Yaani ulitoka ukapanga chumba kwa wakati huo kilikuwa bei gani? Vitu vyako vya kuanzia?
Ah, mimi nilipanga nilianza kupanga chumba na sebule na ya chumba na sebule, yes, na ilikuwa nani kama 15,000 hivi kwa chumba na sebule, kwa ilikuwa na 30,000 nilikuwa nalipa wakati huo, na nilinunua tu kitanda, godoro na kochi.
Wewe ulianza vizuri.
Na nilitaka kuchukua chumba na sebule, hivi vitu vilikuwa vinaweza kukaa chumba kimoja kwa wengi maisha ya ghetto yanavyoanza, lakini nilitaka kuchukua hizo sehemu kubwa ya chumba na sebule, kwa maana kwamba nikikaa sebuleni naona niko na kochi tu, hakuna TV, hakuna nini, hakuna kabati na nini, akili inapanuka, unahitaji vitu vingine.
Akili ina chaji.
Lakini ukiwa na chumba kimoja tu, unaona kishajaa, kishajitosheleza, hakuna nafasi ya kuweka kitu kingine.
Uko na kila kitu.
Mm.
Yes, kwa hiyo ikawa hivyo, na kweli mdogo mdogo nikawa nasogea sogea, ndio hivyo. Yeah, nilianza hivyo.
Na labda experience umepata kwenye ghetto la mtu. Wakati unaingia kwenye ghetto la mshikaji, yani kwenda kujishikiza, ulienda na kitu gani yani cha kwako ambacho ulihamia nacho kwenye hilo ghetto?
Mm. Mm. Ah, labda begi ya nguo tu.
Begi la nguo tu.
Lakini sasa unajua ghetto la mshikaji kuna zile kero, unajua sisi vijana labda mwenzi wake kaja na nini, inabidi sasa
Ndio. Ugeni.
Inabidi uwapishe.
umpishe. Hata kama una usingizi unakubali kuona mbu mpaka saa 5 usiku unasubiri
Mama.
Tena unajiongelesha kwa tabasamu.
labda
Shemeji vipi leo mbona umechelewa?
usijali.
Unagonga gonga mbu. Shemeji leo umechelewa.
Hizo. Kwa hiyo kuna changamoto zake kukaa kwa mtu na nini. Kwa hiyo
Na wewe ukiwa na demu wako unashindwa kumpeleka pale.
siwezi, unajua sina amani. Hata kama akija kunitembelea lakini sina amani kwa sababu najua pale sio kwangu. Kwa hiyo siwezi kumwambia mshikaji bwana nipishe bwana nini, unajua huwezi kufanya hivyo.
Uwezi. Zaidi utaambia yule, ah, si twende bwana msindikize nini leo tatizo kidogo lipo eh.
Basi basi.
Okay.
Yeah.
Safi. Na Mtwara, ulitoka Mtwara direct kuja Dar es Salaam kutafuta maisha au hapa nyumbani hapa Dar kulikuwa kuna family?
Miaka ya nyuma wakati niko shule nilikuwa nakuja tu kusalimia ndugu. Yes, lakini moja kwa moja kuja kuanza maisha, nilikuja kuanza kwa sababu ya muziki. Na mimi nilikuwa napenda muziki tangu niko shule. Ya, tangu nadhani kama darasa la 5 hivi nilikuwa napenda muziki. Na hata nilivyokuwa nimeingia sekondari nilikuwa ni muziki ndio ulikuwa umeniingia kichwani kabisa. Yaani mpaka
Da, ukafeli.
ya, nikawa nikafeli.
Mm, mm.
Na mpaka mwenyewe marehemu mzee wangu, Mungu amlaze mahali pema, nilivyokuwa nimemaliza kidato cha 4, akaniambia utafanya nini?
Amina.
Nikamwambia mimi nitafanya tu muziki. Akaniambia okay, unahitaji nini? Pesa au nini? Nikamwambia nahitaji pesa za kuniwezesha.
Masikini.
Yes, akaniambia basi poa, ngoja tuanze nikusupport poa. Yeye mwenyewe ndo akatoa pesa yake, kaja mara kwanza kurekodi, na bahati nzuri nilichorekodi kicho cha kwanza tu. Yes, kama ni baraka yani mpaka
Ilitoka kwa
Ndiyo mwenyewe ndiyo kakuya
leo. Ya mpaka leo.
mzee.
radhi kapenda na yeye.
Mpaka leo nimekuwa hivyo.
Okay.
Mashallah.
Baadaye ndio ukaona bora tu kuliko unatoka Mtwara unakuja Dar, bora uhamie.
Nikahamia moja kwa moja, ya
Mm,
Okay. Sawa, hata unapowekwa kwenye geto la mshikaji anakustiri, uwe pia una mipango ya kwamba niko nimestirika, lakini pia ninataka na mimi siku moja niwe
Kabisa kabisa. Wanitembelee geto langu.
na mimi na kwangu wanitembelee. Sio wewe unastiriwa na wewe unalikita.
Ah ah.
Umehamia.
Ah, tena wako watu wanajisahau kabisa.
Unasahau.
Sana sana.
Yaani mtu anakuta anastahili wa chumba cha mshikaji lakini hata umeme
Hamsaidii.
Hachangii.
hachangii. Shughuli ya maji hata kufagia na
Basi hata kufagia, yeye ni kulala tu na kuondoka.
Na kumuuliza ili shati utavaa tena leo?
kuondoka. Eh.
Ili shati utavaa tena leo?
Unalitaka?
Je, kumbe safanya si ndio kutoka huko.
Sasa.
Ifana leo utavaa tena wewe?
Au unaweza ukaenda ukarudi ukamkuta kapiga jinzi yako.
Eh.
Katulia, hana wasiwasi.
Na wewe ushategemea kutoka nayo hiyo.
Hana pressure.
Okay, Pasha, tukushukuru na pia tukutakie kila laheri kwa safari, maana ni kama unaanza safari yako tena.
Yeah, tena.
Mm.
RDJ Mami ndo huyo,
Yeah.
Mm.
RDJ Blackie yule pale
Yule pale.
Eh, utaudunda dunda huo.
wa udunde dunde.
Wadau wetu muhimu hao.
Mm.
Wa udunde dunde usikike.
No, dunde dunde huo.
Yeah.
Mm.
Okay. La ziada hatuna. Tukutakie tu siku iliyo njema. Kesho tena hapa hapa tutakutana katika Uhondo kupitia EFM.